Pamoja na kwamba mwaka huu tunao discuss, yani 22/23, ni milioni 28 tu ilikuwa haijaenda, lakini naamini mpaka sasa hivi zitakuwa zimekwenda. Lakini ukiangalia 2021 zote zilikwenda, yani milioni 350.8. Ukiangalia mwaka 21/22 kiasi chote kilikwenda milioni 287. Kwa kweli nimesema napongeza kwa sababu ni halmashauri chache sana wana comply na hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwa mwaka 23/24 mambo yatakuwa mazuri kama huko nyuma.
Huu ni mwendelezo wa kupata hati safi kuanzia mwaka wa fedha wa 2021, 21 22 na 22 23. Kwa dhati ya moyo wangu ninawapongeza sana wewe na baraza lako la madiwani pamoja na CMT kwa kutekeleza agizo langu nililolitoa mwaka jana kwenye kikao kama hiki, ambapo nimeelezwa kuwa tayari mmetenga shilingi milioni 108,840,500 kutoka kwenye mapato ya ndani, na hadi sasa mmetoa shilingi milioni 81,050 kwa ajili ya kujenga vibanda vya soko la Kakonko ili kuendana na kasi ya ukuaji wa mji wa Kakonko. Naomba niwapongeze sana sana, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo najua vitaiongezea halmashauri uwezo wake wa kimapato na hivyo kuweza kuwapa wananchi huduma nzuri na ambazo zitaondoa changamoto zao kwenye maeneo mbalimbali. Hakikisheni mnabuni vyanzo vipya vya mapato yatakayoiwezesha halmashauri kujiendesha. Kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024 hadi mwezi Mei 2024 mlikuwa mmekusanya asilimia 95 ya lengo mlilojiwekea kwa mwaka. Kwa kuwa mahitaji ya fedha ni makubwa, pangeni na kukusanya zaidi ili fedha zaidi ziwawezeshe kuboresha huduma ambazo mnategemea kuzitoa kwa wananchi. Hakikisheni pia mnafunga mfumo wa sekta ya afya katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Ninayo furaha kusikia hapa kwa mkurugenzi kwamba mmefanya maandalizi ya kutosha, lakini tungependa pia kuona mifumo hiyo inayofungwa inafanya kazi. Itakuwa hakuna sababu ya kununua gadgets zote zile kwa pesa nyingi alafu tukaona mifumo hiyo haitumiki au hatuoni impact ya kutumia mifumo hiyo. Mifumo hiyo itusaidie kuimarisha udhibiti wa kuvuja kwa mapato, lakini kuhakikisha kwamba hakuna mahali ambapo fedha ya serikali inaweza kaingia kwenye mfuko wa mtu binafsi. Lakini pia hakikisheni mnawafuatilia wadaiwa sugu wote wa mapato ya halmashauri ili kila mdaiwa alipe deni analodaiwa ndani ya mwaka huu wa fedha. Hakikisheni pia kuwa mnazingatia kwa umakini sheria, kanuni na taratibu za manunuzi pamoja na mifumo ya manunuzi kama mfumo wa NeST. Hii ni kutokana na sehemu kubwa ya bajeti ya halmashauri ya Kakonko imeelekezwa kwenye manunuzi ya huduma na bidhaa mbalimbali, ambapo hoja nyingi za ukaguzi zinatokea pia katika maeneo hayo hayo.
Maelekezo yote aliyoyatoa tutafanyia kazi kwa 100% ndani ya muda. Kwa tumepanga kuboresha biashara zetu zote za mpakani. Tunayo magunia yasiyopungua 9 ambayo iliyokuwa developed vizuri ni moja tu la Mhange. Kwa hiyo yale mengine nao tunaendelea na mchakato ikiwa ni pamoja kuhakikisha kwamba yana vioo yote, yanapata taa za kuwaka mpaka usiku. Kwa hata mikakati mingine tumeiweka vizuri na kwenye baraza linalokuja itapitishwa yote ili sasa tuendelee kupimana kupitia hayo ambayo tutakao tukubaliana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusaidia sana kwa upande wa watumishi. 2021 wakati nafika hapa, watumishi waliokuwepo hapa ni asilimia 40 na upungufu kwa zaidi ya asilimia 60. Lakini tunapoongea saa hizi waliopo ni zaidi ya asilimia 60 na upungufu uko chini ya asilimia 40. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika na kimsingi tunaenda vizuri.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanyakazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi.
Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.